Dhawi shiraf alazim. Waislam, leo nimekuja na kitu kimoja baada ya maswali kuwa mengi sana na watu wengi sana wamekuwa wakizozana juu ya masala mazima ya swala hili la kunuti katika salatul fajr. Wengi wanapenda kuuliza kwamba je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusoma kunuti baada katika swala alfajiri? Kunuti ni ile kusema Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Yani hii kunuti, je, Mtume Muhammad alisoma kunuti katika swala ya alfajiri? Hilo ndio swali ile tula leo. Inshallah kwenye kitabu hichi kinaitwa Sahihu Sifatu Salatu Nabii. Hichi hapa kitabu Sahihu Sifatu Salatu Nabii. Ukifungua hichi kitabu ukurasa nambari 224 anasema wayusannu, na imesuniwa an yaqnuta almusalli, akunuti mtu anayeswali, baada ya i'tidalihi fi rak'ati thaniya, baada ya kuitidali ya kusema sami Allahu liman hamida katika raka ya pili, min fardhi subuhi, katika swala fardhi ya asubuhi. Lama ruya Muslim, kama alivyopokea hadithi katika Sahihi Muslim kurasa 458, anasema an Muhammad ibn Sirini qala, kutoka kwa Muhammad ibn Sirini. Muhammad ibn Sirini alisema qultu li Anas ibn Maliki, mimi nilimuuliza Anas ibn Maliki, hal qanati Rasulullahi fi salati subuhi, je, Mtume Muhammad alisoma kunuti katika swala ya subuhi? Muhammad ibn Sirini alimuuliza Anas ibn Maliki kwamba je, Mtume alisoma kunuti katika salatu subuhi? Faqala Anas ibn Malik akasema naam, ndiyo Mtume alisoma kunuti, tena baada rukui yasiran, baada ya rukuu nyepesi kabisa. Kwa hadithi hii ya kwanza inaweka wazi kwamba Mtume alisoma kunuti katika salatu alfajiri baada ya rukuu. Lakini hadithi ya pili, wa an Sidina Anas aidha, kutoka kwa Anas vile vile, qala, amesema Anas ibn Maliki, ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajri, hakuacha Bwana Mtume kusoma kunuti katika swala alfajiri, hatta faraqa dunya, mpaka alipoondoka duniani. Hii ni hadithi ya pili kwamba Mtume hakuacha kusoma kunuti katika swala alfajiri mpaka alipoondoka duniani. Hadithi ya tatu, wa an Sayyidina Abi Hurairata radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira anasema hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha rafa'a ra'sihi min ar-ruku'i, Mtume alikuwa anaponyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, fi salati subhi, katika swala subuhi, fi akhir rak'atin, katika raka ya mwisho ile raka ya pili, basi qannati, Mtume alikuwa akisoma kunuti. Kwa hii hadithi ya tatu pia inaweka wazi kwamba Mtume alikuwa anaponyanyua kichwa chake ile samia Allahu liman hamida, Mtume Muhammad alikuwa akisoma kunuti. Haya ndio yanayopatikana katika salatu alfajiri na hii ndio faida yake. Akasema wa amma hadithin, ama hadithi hii kwamba qanat shahran, kwamba Mtume alikunuti mwezi mmoja tu, thumma yad'u, kisha akaacha kusoma kunuti hii, fala yuaridhu hadha alhadithi, hadithi hii haikupuuzwa. Lakini hadithi zilizokuja kwa am, kwa moja kwa moja kwamba Mtume alikuwa akisoma kunuti katika sala alfajr. Na pia wa anil Awamu ibn Hamzata, hadithi pia imetoka kwa Awamu ibn Hamzata asema saaltu Aba Uthmani an-Nahdiyu, nilimuuliza Aba Uthmani an-Nahdiyu anil qunuti, kuhusiana hii kunuti, je ipo? Faqala, akasema Aba Uthmani an-Nahdiyu, baada rukui, kunuti isome baada ya rukuu katika sala alfajiri. Faqultu, mimi nikamuuliza isome baada ya rukuu, amman, hii umetoa kwa nani kwamba kunuti inatakiwa isome katika alfajiri, umetoa kwa nani dalili hii? Faqala, akasema an Abi Bakari wa Uthman, hii nimeitoa kwa Abu Bakari Siddiqi na Uthman ibn Affan, hao wote walikuwa wakisoma kunuti. Lakini hadithi ya tano, wa an Abdullah ibn Maqala, hadithi imetoka kwa Abdullah ibn Maqala qala, amesema qanat fil fajri rajulani, walisoma kunuti katika swala alfajiri watu wawili, tena watu hawa min ashabi nabii, Katika masahaba Bwana Mtume Muhammad katika swala alfajiri walisoma kunuti masahaba wawili katika masahaba wa Mtume Muhammad. Ni nani na nani? Akasema Ali ibn Abi Talib wa Abu Musa al-Ash'ari. Hawa wawili walisoma kunuti katika swala alfajiri. Lakini hadithi ya sita, wa an Abi Uthman an-Nahdi qala, amesema kana Umar, alikuwa Umar yaqnutu bina, alikuwa akitusomea kunuti sisi baada rukui, baada ya rukuu. Wa yarfa'u yadayhi, na Umar alikuwa akinyanyua mikono yake miwili tena, hatta yabdu dhabi'ata, mpaka hatta yabdu dhabi'ahu, mpaka ikawa inaonekana zile kwapa zake kwa namna alivyokuwa akinyanyua mikono yake Umar. Kwa Umar alikuwa akisoma kunuti pia na alikuwa akinyanyua mikono yake na watu wakiitikia amin. Kwa hiyo kunuti ipo katika salatul fajr. Wayasma'u sautuhu min wara'i almasjid, na watu walikoko nje ya msikiti walikuwa wakisikia sauti ya Umar akisoma kunuti. Hadithi ya saba, wa an Abi Uthman an-Nahdi aidha, vile vile kutoka Abi Uthman an-Nahdi wanasema anna Umar, hakika Umar yarfa yadaihi, alikuwa akinyanyua mikono yake fi qunuti alfajri, katika kunuti alfajiri. Kwa Umar alikuwa akinyanyua mikono yake huku akisema Allahumma hdina fi man hadait. Na wewe soma kunuti. Hadithi saba hizo tumeziona za Bwana Mtume Muhammad kwamba alikuwa akisoma kunuti mpaka alipoondoka duniani. Ali ibn Abi Talib na Abi Musa al-Ash'ari na Umar na Abu Bakar na Uthman, hao wote walikuwa wakisoma kunuti katika swala ya alfajiri. Kwa kumbe kunuti ipo, watu wanaozozana kama kunuti haipo au ipo, basi ushahidi wake ni hadithi saba hizo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zipo kwenye kitabu hichi Sahihu Sifatu Salatu ala Nabi cha al-Imamu Sagafi. Nenda kanunue kitabu hichi, utakuta kunuti imeelezewa kiundani zaidi. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kheri, tuwe ni wenye kupata faida kwa elimu hizi, na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata faida kama hizi, basi nione kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Utapata faida nyingi inshallah. Nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp ili Mwenyezi Mungu akujalie upate elimu hii. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.